Salamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tumesikia mengi kwa lugha ya Kiorma, kidogo tutatanguliza lugha ya Kiswahili kwa sababu leo hafla ya Madrasatu Salihin tumependelea kuweka katika online ili watu wajue kwamba hata mashinani pia harakati za madrasa na hafalati zinaendelea, na tutaeleza kwa uchache taarikhi ya madrasa kama hili kwa lugha ya Kiswahili ili wanaotusikiza na kutuangalia nyuma ya chombo kama hiki waweze kujua na wao pia tuendelea na harakati gani, kisha baadaye ndio tuweze kuzungumza lugha ya nyumbani ili kote kuili tuweze kueleza na watu waondoke na faida. Jambo la kwanza, tumshukuru ndugu yetu kijana chetu Ramia ambao kwamba ametufanishia hafla yetu kutuwekea katika online na katika majalisi ya khairi. Mashaallah, simu yake huwa inaeneza khairi, na tuchukue mfano kutoka na wanafunzi kama huyu, ili simu tukibeba tuweze kubeba na huku tukiitumia katika jambo la khairi, kupeperusha majalisi ya khairi, maulid, hafla, kila kikao cha khairi. Hivi ndivyo namna ambayo kwamba inavyotakikana. Inshallah Mwenyezi Mungu amjaze khairi na amfungulie futuha al-arifin. Tukieleza kwa machache Madrasatu Salihin, madrasa kama hii ni madrasa changa. Nadhani mukisikiza zile istiradat huwa wanafunzi wakikosea kosea, si ajabu kukosea kwa mwanafunzi, kupata ndio ajabu. Lakini pamoja na hayo, wanafunzi hao ambao kwamba mliowasikia, kwanza, jambo la kwanza, hii hafla ni hafla yao ya pili, ni changa sana. Pili, wanafunzi hawa wana siku ya Jumamosi na Jumapili peke yake kusoma, ili shekhe kuweza kuwapata kisawasawa. Masiku yote hayo mengine sisi tuyajua, hasa huku kwetu mashinani, huku kwetu mashambani, yajulikana kwamba muda ni mchache sana kupatikanwa. Ndio ukaona juhudi iliyofanyika ni juhudi kubwa sana, na walillahi alhamdu, kwa kuwa bado neema kama hii inaendelea, ndio leo mkaona sura njema kama hii ambayo kwamba leo iko mbele yenu, na wakawa wanafunzi wakisoma katika durusi mbalimbali. Inshallah tumpongeza pia mwalimu, Mwenyezi Mungu amjaze khairi Ustadh Hussein, na kadhalika vile vile Mwenyezi Mungu amuongezee juhudi na kadhalika na himma, na inshallah akaze kamba zaidi inshallah taala. Na nyingine tukieleza madrasa kama hii, hii madrasa ni jina tu madrasa, lakini wanasoma ndani ya msikiti wa udongo, ambao kwamba msikiti kama huu ndio mahala pa kutumiwa kusomeshwa vijana kama hawa, na mpaka sasa hawana mahala maalumu ya madrasa wanaoisomea, ila hupenyezwa humu humu ndani ya msikiti. Ndio mwalimu pia watu wakishamaliza kuswali upatilize ile nafasi kuwasomesha. Ndio tukasema hii madrasa ni changa, ambao kwamba leo mmeona alhamdulillah watoto wakawa ni wenye kusoma. Changamoto tukieleza ni nyingi sana. Ikiwa changamoto kwa ndani ya matauni watu wakilalamika, basi mijini na mashambani ndo zaidi. Lakini pamoja na mawimbi kama haya na changamoto kama hili, walillahi alhamdu, tunapambana na wazazi wanapambana na bado harakati inaendelea. Kwa hiyo sisi Waislamu twatakikanwa tuangalie sana, hasatan mashambani, na tuangalie harakati za mashambani, tutembeleane, tuangalie madarasa za dini zinaendelea namna gani, kwa sababu ni majukumu yetu. Lazima tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja atakuwa ni mwenye kuulizwa anachokitunga. Hawa watoto lazima tutaulizwa, madaris tutaulizwa, kwa sababu ni dini. Haya ni masuhulia ambayo kwamba Yako mbele yetu na kesho tutakuja kuulizwa. Tusiangalie tu ulimwengu peke yake. Inshallah madrasa kama hii ipo katika sehemu ambayo kwamba hawa wenyeji ni wageni, ni watu ambao kwamba asili yao ilikuwa wako katika sehemu nyingine, wamehamishwa na mafuriko, wakawa ni wenye kugura kuketi katika sehemu kama hii, na mpaka sasa ukiangalia miji yenyewe bado haijanyoka kisawasawa, haijasimama kisawasawa, lakini huku bado harakati inaendelea. Insha Allah taala tumuomba Mwenyezi Mungu ainawirishe zaidi. Mwenyezi Mungu insha Allah taala tupambe na imani na ilmu na kadhalika na mengineyo, insha Allah taala yatakuja kunyoka ikiwa watu watakuwa ni wenye kugangana. Na vile vile nikizungumzia wazazi, haya tunayozungumza leo, kunao masikitiko mengi sana. Sisi tukisema kabla watu kama hawa kugura sehemu hii, kuna madrasa kubwa ambayo kwamba ikiwa mimi mzungumzaji nimetakharaj na kusomeshwa alifu b na suratul Fatiha na mabadi ya ilmu nimetukua kutokamana na Madrasatu Saada, ambao madrasa kama hii imeendeshwa na al-akh al-ustadh Abubakar Shobe, ambao kwamba hivi sasa ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala amuafu na amrejeshe insha Allah Taala salaman kwa kinyumbani, na kadhalika Ustadh Umar ambao kwamba tuko naye hapa, walitusomesha madrasa kama hii imetaharaj, imetoka mashekhe, maimamu, watu wengi. Na ukiangalia upande wa ulimwengu pia kadhalika vile vile kuna watu wengi wametaharaj, wamepitia madrasa kama hiyo. Lakini maal asafi shadid, leo madrasa kama hii imerejea nyuma kiwango cha kuwa mpaka hata hafla imekosekanwa. Hii ni katika hali ambayo kwamba inasikitisha wazazi. Mambo kama haya yaturudisha nyuma madrasa ambayo kwamba yatarajiwa sasa iwe na furu'i. Madrasa kama hii ni utaona leo ndio yenye kuzimika. Hii ni kuonyesha dalili mbaya. Lazima tukae, lazima tuangalie namna gani tutaweza kuhuisha madrasa kama hii na namna gani tutaweza kuondosha kasoro kasoro hizi ambazo kwamba zilizotokea, ili madrasa kama hiyo iweze kufanya kazi zaidi. Nikizungumza insha Allah Taala kwa kiorma obolekia madrasa gudiumurran barkan haflan kabdoi namat sikitiko wasindagete huzuni ya wasindagete madrasa gudio kosi ta inama guddan irra ilimike aratan arge madrasa su hafla dati wanda abdo finne kamdu udhaifu imani tenatif iyo lafin kennaf dabde na wal bawo hunun qaba halin hamtunen hinjirtu arra wan hafla da benu finjirtu wantun imani gadi jente imani lallafte na imani ne marshin gadi jente khatari obolekiya inna man duubame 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 miso imani tun nafa tokote miso empty hafati ya jirai do ralle guddo fedha wazazi amtetu tadakan dufini nawal bajukumu tentena hata wonone godanenne am jiranenne lazima fi madrasa suni fin diniya bare jira jiratu itubrebaati amalte lazima walintenne nuut godane yerina godantin dini kasan godane nu godantin innama minuman godan lakisi dinin tawjumtun la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah dini kasan godane nu numinuma walirra hine lakisi amo dinin tuuma madrasan tuuma lazima mal oboles kenkenau madrasan tenten gadi jeemtu lazima hawodreemne haa akkasii dibeenne wal ol fuudhaati barbaannu duub anu fi sikitiko guddoo qabaa dibedee huzunii guddoo qabu duraan madrasatan guyyaa oollee halkaneessit gal sa'aadaat gal kwa sababu qaallichi baratan soomsit kun ni thamaratun min madrasati saadati islamiyya. Qaallich kun inni midhaan tokko kakaleeta san sa'aadaa irra dhufee waar sa'aadan kaleessata midhaan akkana baafta arratan isum nafiittiyyuu munni ishee dhagaraanjisanii qaallich taa kun duuduun isa namni kaleessa jirri hin beekin jirtu hatta jaartaa huuneen kan jirtu taa bari boofoo warboo duubi ishiin tun sikitiko guddiyoa Lazima wazazi ya iyo kamati ya garwol badi hawot dhufne fi madrasa suni ilalle tatizo eessa qaaloleen kulooti kan jirti unun beekti duub insha Allahu ta'ala habeenu kaanu caqasu ka bayya jiru ka Nairobi jiru ka ees jiru nawwal ba ittum reebaati amale duub khaasatan nu ka war galiiliya bare jiraan jiraano raalle guddoo fudhadhaa mee mataa keen wotin nu koya ta duuniyaa lakkifne mee ta diiniya taalaallo duuniyan isin dhagarten kun diini guli jeemaay mee laala barkan bina aadam nawwal ba alhamdulillah neema argite majjaboo qaba nawwal ba shabalee kee qaba shuushuu qaba neema toonee rufu waa kira rufte ammoo tu tawaa qaba dhaanfenoo aboo waan way shuushuu tanaaf shabalee kee tan dhaaf gubi gariyaan qabna oota dheessin isin mee dagilaala mata ol fudhadhaa gardhibii bon jiru innama dheenka kadhibiin bakka sarree nyaata seemu turkaana duu beela agarratan majjaboo cabsette teete nyaata majjaboo cabsette uchaa kaayye shuushuu guurrette dhaabette ufra bitte aanan alhamdulillah ilaal laftu akka ishin jirtu mee ilaal horiin kee quufee aana mal dandeetti irraa ilmettaa ka gadhibin arratan wan baafete nabi kam lawoosa amtan isum nafiitiyyuu googoo taanii googoa wanni anas guure laftaan maa waan itti bilee akka san jeerata wantu miti yaani akkum kalees dabsun dandamse waa guddoo nu damsaati dandaa'e ammoo nu ilaal imaanii daddain ilaal nabina aadam innen mal imaaniin ishiyaa gad jeebite ne'emaa gad jirti inni bare ne'emaa tanti beree mataa jabeeffete kufuuraa dubraalee guddoo fudhadhaa mee gad jeebino wati bereni dagirru jedhe sheeyna. قال اشتوك شاعر تغنية ما طار طير وارتفع إلا كما طار وقع. Shimbirreen ol dheette samaddiin dheenne mal bu'aati agaatu warra suni baafattee buutinen akusun guuf wallaf buute isin kaarra jirtanii kaarratan neemaa akkasii qabden woo isin gajjeebitanii isheyna akkuma isa irra dheette sun waa guddoo malinin ashchiisan dura gorinne akusun baafeen suni laf dhoote ulfeen isan laf hin dhootine dadin dandeette isin duri ijaajjettooy dibbees keessa inni akreefu baate bawwees keessa inni namuu dhagoo innama suma ciisee ilme maani booda argeni bawweessa bowaa kanamuun dhagoo dubraalee guddoo fudhadhaa ishin tun dosaarii tokko hanquu tokko tanuut dhuftu biraalee fudhadhaa nan walbaa hadi bere fikiirete fi madarasa suni sun lafa kaasaati barbaannu hadhageen deemaan guddoo duub atinnen namni laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah wiishine maayitana nun dhageya nu duudun kekken islaamwa nadheentiin bare walbaa abbootiin amtan madarasa fonna kanatin ijjatti ishiyai way waamtan nadheen kas hin jirti kas hin jirru dandeete hiitee goru ndeetu nadheen hashirikisinu khasatan katika masala diniya mambo hafla ta wose dhagete wo wal bajin shilingi kuden kuden ishee lamaan isheen sun bare guddaa kabaay dubraalee guddoo fudhadheen sen nadheen wartaif nadheen tuuninna wot koya wot gaafedha madarasatu maaniif gad buute duub insha Allah tanaafu watti dheeressinu sikitiko guddoon tana raalle guddoo fudhadhaa ishinan habeennu kun madrasa kan jirtana ishinanne hay jabaanu insha Allah taala ilmaan kan harkit marennu kaalichatti harkit marennu ha ballisaati barbaanu madrasata insha Allah taala kaalichina nakkisaat ha jabeeffete marxoo hidhete nanuunne kadhalika ka abbootii ilmaaninnen amarxoo jabeeffenne. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا إن الله لمع المحسنين. Daddin waa qamartiifette ijjette jihaad abbowaannin dirbuten teenit qajeelchinay lanahdiyannahum subulana dirbuun guddaa dirbuu karraat qajeelchina dirbuu imaaniyaat qajeelchina ta ilmuwaat qajeelchina ta darajaat qajeelchina ta ibaadaa abboowaan killa dirbuu khayriyaa it qajeelchina lanahdiyannahum subulana sabiiluna ila subulana duub insha Allahu taala miskiitii tana madrasa tana alhamdulillah obboleessi keen Abdurrahman Qalqalchua muadhini kuanzia Masjid Saada garsun armine godana baro shughul mswar kagaba isinnen wa kade nafi na insha Allah taala nam kun nam toko muadhini fi sabilillah yage woyuna mirri egetu wa gorru megeta do tanafu insha Allah taala wa kenne lakisina na wal ba me wala argeet muadhini kan ralle guddu fida. Assalamu alaikum ilahi.
Assalamu alaikum innaman arda assalamu alaikum wani wala jenes harkinneet kanniye assalamu alaikum afani jalla baamu inshallah akkasina inni on dargete dhiirtinne maataati dhiiran dhiiromtimu inshallah taala ak min kunne ulmaan bun amtaanne soomit yaana inshallah taala hawal qaabenno nawol ba nama kenken mayis kenken kadhalika irre qallo kenken hawal qaabenno hawal tuenno har kenke kamidda ilaali kabita ila musaada wal argeteet me gargar fudhaatii barbaadee majaani shilingi 10 qab shanaan shanaan gargar buusi ahee obbolees kenke hin dedin jaartii tokko olla si jirtu hin dedin nawwal ba insha Allahu taala adees kun adees fadlaa guddiwa tanaafu nawwal ba kun insha Allahu taala obbolees kenkeen Ustadh Ibrahim waa kan naafi kwa sababu kabla tenten amesimama na hawa zaini ndibide maanguddotan madarasatan saawwal ba himmani isaa achum talagi si garan jirti insha Allah isin waa guddoo waan baraka kan kinnaafi warri isaa ol caqasiin bulchinna insha Allahu taala abbaanen amdaarsi reeftan teessum qabe diqqoo an ko acholle hunda goonee geene kiciisan onnuutummaa taate onnumaaf talagi si bobbu'aa tokki nafkasi jira insha Allah ii tokko insha Allah baraka gaas kanatti insha Allah ilaahi waan irra fuudhinna innama bowwaan isaa bin qabu insha Allah taala obboleessi keen Bakkaariya jaarstuun tuwa ilman guddaa kadibi mukas taala kisaan jaarsi keen ka cooruu kana kadibiin takka barata hin dhufne insha Allahu taala nawwal ba insha Allah ilaahi waa guddoon ka bowwa waan irra fuudhinna ilaahi waan irra fuudhinna ilaahi insha Allahu taala aafiya waan nut kanninna magantii waan nut kanninna bokke khair kiya waa guddoo waan roobsinna insha Allahu taala imaani feena imaani waa guddoo waan nuguutinna imaani waan nuguutinna turruutta taakaana insha Allahu taala waa guddoon ilma nabiyyiin wa hifdha al-mursalin ilaahi waan kanninnaafi insha Allah walla geetaat ballee walla geeta waa guddoo waan nujeebisinna walla geeta waan nujeebisinna taisirree fudha geetiin tan taqaalii sin kee mali butte dubbatina ilaahi waa guddoon baraata waan nu sabaasinna ormin duraan waraana wajjin gamu amta waraana wajjin gamu obbolootu waliin jeessa jiraanitu waliin jeessa dhiirsitu niitii jeessa wanti unneen balaa tokko tamu seente ilaahi waa guddoo waan nu sabaasinna qabilaan tun qabila dibetee naaris qabdu amta naarisitti ballee wanti unneen fedhii duuniyaat guddate aminne fitnaat guddate ilaahi waa guddoo waan dirbuu waaqaatu jeebisinna dirbuu imaaniyaatu jeebisinna إن شاء الله تعالى طريقة المستقيم إلهي واقدو يشدم جيبسنا إلهي صافو مصحابة كسن يجيسنا إلهي إن شاء الله تعالى إيماني أن أولشن بولشنا إيماني أن بوليتن قلشنا إيماني أن بول كسن وكاسين إن شاء الله تعالى بندير لا إله إلا الله محمد رسول الله إن شاء الله تعالى إسكن جليل واقدو لوالا فنكاسنا تنتقباب تنا أسكى سبا أستاذ إبراهيم دورا إن شاء الله تعالى أرننا الحفلة تنتقبلنا يدي أشبوبنا إن شاء الله تعالى أسوك سبحانه ولا فضل والسلام عليكم.